Kidini pamoja na waumini wakiongozwa na mtumishi Julius Subi wa Exploits Worship Center wamekusanyika hapa Nairobi kwa matembezi ya amani na umoja wa kitaifa. Wakiwa wamebeba bendera za Kenya, waumini kutoka kaunti zote 47 waliingia kwenye mitaa ya jiji la Nairobi wakianzia katika bustani ya kihistoria ya Uhuru Park. Matukio haya yakiashiria mwanzo wa kongamano la kitaifa la maombi litakaloendelea kwa juma zima. Kongamano hilo pia linalenga kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Litakamilika siku ya Jumapili kwa ibada itakayoleta pamoja maelfu ya waumini na viongozi wa kidini.
We are having a big, big mega meeting at Uhuru Park. Wapi kelele?
In the name of Jesus,
In the name of Jesus,
we release.
We release. Mara tena, wapi Limshapa George Kam.
Know that as a nation, we have had challenges of demonstrations. We have had challenges in the economy. We went around to pray for our nation because we know the Bible says that when my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face, then I'll hear from heaven and I'll come and heal the land. So we believe that through this prayer summit, which is going all the way up to Sunday, healing is going to take place.